Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia neema tupate tena kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu wengi ambao wanafanya vizuri hapa, lakini mimi kura imeniangukia. Amen. Siko special na sina kia ziada ambayo nitakupatia, lakini kwa neema kidogo ambayo Mungu ameachilia ndani mwangu, naamini ya kwamba utabarikiwa. Haleluya. Tuna moyo mkubwa wa shukrani kwa Baba ambaye ametupea neema tusimame hapa. Unajua, nazoea kusema ya kwamba kuna wababa wengi lakini wengi ni mabata. Amen. Na kuna wengi ni wachungaji lakini si wazazi. Ila sisi Mungu ametupea neema, na hiyo hatuwezi ifungia mdomo, inabidi tuitangaze. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunashukuru sana, asante kwa kutupea fursa hii. Amen. Kuzaliwa mkizungu iko mzuri sana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kuzaliwa mkizungu ni raha. Village yangu mimi natoka ndani habavalake viatu. Haleluya. Kwenye mimi natokea habafanyake viatu. Na mtu ambaye amekuwa tajiri sana ni mtu ambaye amejenga nyumba ambayo iko na mabati juu, lakini wengine wote ni nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utajisifu kwenye huko, lakini unajua na huko ulitokea. Kwetu mtu ambaye iko na bicycle ndio tajiri. Haleluya. Na gari ikipita ama pikipiki ikipita, inabidi watu wote watoke kwa manyumba waende wafanye nini? Waende angalie. Lakini Mungu ametupea neema, ametuleta mkizungu. Amen. Haleluya. Niliingia mkizungu mnona tweet na ilikuwa hatari sana. Amen. Vile yangu ya kwanza, town yangu ya kwanza ilikuwa kuingia Bukavu. Sasa na shida kubwa Bukavu kulikuwa matope. Sasa kulikuwa mama papa moja, sijui wanaita hii slippers, sijui wanaita nini kwa Kiswahili. Pana boda boda hii mapo kamba mbili moja hivi. Kama la gome, sijui ni Kiswahili ya kwetu. Sasa kulikuwa shida ya kabambi, wakati uko unaingia matope, mguu inatoka bila kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huko unaangalia pikipiki isifanye nini kusikugongi. Sasa ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Unajua walifanyaka nini? Wakakamata hiyo la gome tukafunga kamba huko nyuma ikakuwa sasa sandali. Haleluya. Sasa unakanyanga unatoka nayo. Lakini kama ufunge kale kakamba huko nyuma, juu ya kwamba utatia mgulu matope, mgulu itatoka yenyewe. Haleluya. Tuna moyo mkubwa kwa shukrani kwa Mungu. Sisi wengine kwa Mungu alitutosha ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata na wewe pia una ushuhuda, lakini unajifungia tu. Kuna wengine hapa madodoma zao zilikuwa ni Masaki na malembelembe. Hata kama unanyamaza leo unajua kulikotoka. Haleluya. Wengine kukula nyama ilikuwa mpaka bonane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Mungu anakupea kanyama unakula vizuri kila siku. Kwa nini usimshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wametoka ndani ya jamaa, manake wakikula maragwe wanachukuaka wanajaza maji. Kisha maragwe utakuwa na logota kamoja kamoja, lakini leo unakula maragwe, inabidi umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema hivi jua nini? Passport tunatoka ababalishanake huko. Haleluya. Tulikuwa nasema kweli, tuache kuona jitapa. Kwa tunatoka mafanyake nini? Huu mabora kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikiruka sana kakianguka, usinishutumu juu hakiko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tumeingia katika kizungu, tutajitahidi. Amen. Hakataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbukaka historia moja, dada moja banamletea sauce tomate, wanamwambia akapiga hiyo siku, wakamnunulia viungo vyote. Amen. Sasa kitu cha kushangaza, akapiga sauce tomate bila kuifungua. Bwana Yesu asifiwe. Bali muletea sijui viungo na nini na nini, lakini kwa kutokujua akafanya nini? Akavipiga vyote. Sasa bwana wanamletea chakula, anaona sauce tomate kingali pale ya mzima, anakutana hiyo sijui onje kingali ya mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama sisi tumeishi kizungu, tumshukuru Mungu. Amen. Ni neema ya Mungu. Hatushindie wale ambao wako ndani ya mapori kule ndani ya milima, lakini Mungu ametutoa, ametuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huko fasi kwenye kwetu kuvaa suti si ni kitu yenye iko special sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona jua pia kulitoka, lakini leo tunaanza vala masuti kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unasimama mbele ya watu na unaonekana kama mtu. Si kusema ni kwa nguvu zako, hakuna kitu lilipia, hakuna gharama ambayo ulifanya, ila tu ni neema ya Mungu imekukokota, kukutosha kupori, kukufikisha hapa. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kushinda, na ukiangalia huko kumapori kuna watu ambao wana zawadi za ajabu na za hatari, lakini unaona kitu kenye kiko special Mungu amekuleta hapa. Tumwambie tu Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika somo yetu ya leo. Kwa wale ambao wako naandika, andika jamii isiyopatikana ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hii jamii kwangu mimi nilishindwa kuitafsiri kwa Kiswahili, lakini unaweza andika rasi. Haleluya. Kwa wewe ambaye uko naandika. Katika somo letu, kwa wale wanitambue, naitwa kwa jina la Mamlaka. Kwa Kifaransa wanasema deontologie, inabidi mtu ajifanye nini? Ajitambulishe. Naitwa Mamlaka na mimi nimeoa na mnampenda Kristo sababu ameniokoa, amenitoa mbali. Tuko hapa katika somo yetu ambayo nasema jamii isiyopatikana ya washindi. Na hapa tumekuwa na jambo ama maneno matatu katika kichwa chetu cha neno. Tumekuwa na jambo moja, yani jambo la kwanza ambalo linaoitwa jamii, wala unaweza andika rasi. Kisha tunakuwa na ingine jambo ambayo inasema isiyopatikana, na jambo la mwisho hapa tunasema washindi. Bwana Yesu asifiwe. Nianzie kwa hii jambo ambayo imekuwa katikati. Tukisema kitu ambacho hakipatikane, ni kusema ya kwamba ni kitu ambacho hakiko common wala hauwezi kukipata kwa mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ninaweza sema ni kitu ambacho kimekuwa kitu cha dhamani, ama ninaweza sema ya kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kitu cha bei. Yaani vitu ambavyo vimekuwa vitu vya bei chini, unaweza kuenda nafasi popote na ukavipata, sababu ni vitu ambavyo kwa soko watu wanaviuzaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kitu ambacho kipatikane wala kitu cha thamani kinakuwaka kwa wachache, sababu Haiko kila mtu ambaye anaweza ama amekuwa na uwezo wa kupata kitu kile. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunaweza sema kwa kutafsiri hapa, tunaweza sema ya kwamba jamii iliyokuwa ya damani ya washindi ama jamii yenye iko na value ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaanza hapa kwa neno jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neno jamii ni neno ambayo ilianza kutumikishwa katika mwaka wa 1800. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati walianza kutumikisha hii neno, na walikuwa nikiangalia inawezekana palikuwa na mchanganyiko na walishindwa kujua kutofautisha vitu. Ndio maana walifanya nini? Walianza kutumia hii neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, hii neno ilianza kutumikishwa kwa kujua kutofautisha vikundi vya ubinadamu kwa kuwa na vigezo vya umbo ya ambukizi ya endelezi ya kizalikio ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kusema ya kwamba wakati walianza tumikisha hili jambo, walikuwa wanalitumikisha kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujua kutofautisha wanadamu wala kutofautisha sijue mangozi, sababu iliwezekana pengine palikuwa mchanganyiko mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii jamii, tukiangalia jamii ni kitu ambacho hakidipendi na nationality, wala hii jamii haidipendi na nini wala na kabila. Kwa nini nasema hivyo? Sijui si wote tunajua Wametisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua sisi sote Wametisi. Ukienda huko sehemu zetu huko, utakia kutana kama hii rasi ya Wametisi imekuwa kwa makabila nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni Wakongomani, lakini ukikutana katika kabila mbalimbali pamekuwa na nini? Pamekuwa na hii rasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwetu kule kwa Babembe utakuta kuko Wametisi. Haleluya. Ukienda kwetu kwa Wamushi utakuta kuko wanani? Kuko Wametisi. Ukienda kubarega utakuta kuko wanani pia, kuko Wametisi penye ni Barega. Ukienda kubangala nako utabakuta vile vile. Yaani ni kusema ya kwamba jamii ni kitu ambacho hakilingani na familia, hakilingani na nationality. Na Wametisi tunaweza wakuta fasi yote, tunaweza wakuta hapa Kenya, tunawakuta kwa Waluya, tunawakuta sio kwa Waluya, kuna bwana wanani wengine, Wajaluo na Wakisii na Wakamba. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka Waluya, sababu Waluya hawana mchezo. Amen. Waluya kukula kabisa ni hatari. Ukienda kwa Waluya inabidi utayarishe ile madawa ya kuleta apeti. Amen. Na ukitembea katika hizi nchi ama katika bara ya Afrika, kumekuwa hiyo rasi ya hawa watu, lakini wamekuwa nini? Wamekuwa na makabila tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika Amerika bako vile. Naweza pana mfano yengine ni hawa watu wanaita wa albinos. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa na hii ngozi, lakini ukienda kwa Kenya, ukiangalia katika Kenya mzima utawakuta ni wengi. Ukiingia Kongo utawakuta ni wengi. Na hawa watu wamekuwa katika makabila zote. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni rasi, haina kabila na haina nini, haina nationality, ni kusema haina nchi fulani.
Haiko kusema ya kwamba sisi wa Kongo ndio tunakuwa nini? Tuko hivi. Nationality nani? Jamii hailingani na nini? Na nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tuitafsiri basi kulingana na Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 3. Tafsiri kwa Biblia kwa aina tatu hapa.
Mwanzo sura 7 mstari wa 3.
Sura 7 mstari wa 3.
Nasoma katika jina la Yesu. Tena katika ndege wa angani saba, sorry. Tena katika ndege wa angani saba saba, wa kike na wa kiume, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Matendo ya Mitume 17:28.
Mitume sura 17 mstari wa 28. Nami nasoma katika jina la Yesu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukamate kwanza hizi mbili. Tafsiri ya kwanza ina tafsiri ya kwamba ni aina ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza itafsiri ya kama ni aina fulani hivi ya manyama. Bwana Yesu asifiwe. Na utakia kutana ya kwamba kunakuwa manyama ambazo zinafanya nini? Zimekuwa vikundi vikundi, na hizi manyama zimekuwa na hali fulani, na hizi zimekuwa na nini, na hizi zimekuwa na hii hali fulani. Na ndio Wafaransa wanasemaka ya kwamba aseme les oiseaux de même plumage wanafaka nini? Wanarukaka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kusema ya kwamba wale mandege ambao wako na vitu ambao vilingana wamekuwa wafanya nini? Wanarukaka pamoja. Na hiyo Biblia imetafsiri kwa kwanza ya kwamba ni nini? Ni aina ya manyama fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pale kwa Matendo ya Mitume sura yake ya 17:28 inasema ya kwamba ni tunaweza tafsiri ya kwamba ni aina ya nini? Aina ya ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutafsiri ya kwamba rase ni nini ama jamii ni nini? Ni aina ya ubinadamu. Basi tuingie hapa kwenye tutapima ongea kidogo, tukamate ya tatu. Utasoma kitabu cha Marko. Marko, anza kwanza Matendo ya Mitume 14, anza tu kwa Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 6. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 6.
Na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina?
Soma tu ile sita sita.
Na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Oh, amen. Soma Marko 14 mstari wa 1466.
Marko sura ya 14 mstari wa 66.
Yeah. Soma pale.
66 inasema,
Haiko.
Marko sura ya 14 mstari wa 66 nasoma katika jina la Yesu.
Mm.
Na Petro alikuwa chini bewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamuona Petro akitoa moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tafsiri ndio nitakaopima chukua hapa kwa ajili ya hii somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sema ya kwamba kulingana na Biblia na kulingana na hivi vitu hapa ambao tumesoma, tunaweza sema ya kwamba ni nini? Tunaweza sema ya kwamba ni aina ya watu wanaokuwa na sifa zilizokuwa na utaratibu moja. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya watu ama ni watu ambao wamekuwa na sifa za utaratibu mmoja. Na itafsiri kulingana na Biblia. Kwa nini niseme hivi? Pamekuwa historia ya mtumishi wa Mungu ambaye wanaita mtumishi wa Mungu Petro. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Petro alikuwa sehemu moja hivi, alikuwa akifanya nini? Alikuwa iko naota mto, iko naota moto. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba pakakuja kijakazi moja ama msichana mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi kwa mfalme. Na wakati alipomwona Petro akamwambia, wewe uko nani pia? Wewe pia ni miongoni ya wale wa jamaa mwenye yuko nafanya nini? Mwenye yuko napiga kuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Petro aliona wako napiga Yesu, wako sijue namfanya nini, alishikwa oga sana, sababu naye alijua ya kwamba hapa na mimi nikijitambulisha na mimi ndafanya nini, ndapitia matatizo moja ambayo Yesu alikuwa akifanya nini akipitia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alikuwa iko napigwa, Petro alikuwa iko napita pembeni pembeni, lakini alikuwa ajitambulishi. Na alikuwa iko nafanya nini? Iko najificha ficha. Tunatafsiri tunasema ya kwamba ni watu ambao wamekuwa na sifa, ni watu ambao wamekuwa na sifa kwa utaratibu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema ya kwamba ni watu ambao wamekuwa na nini? Wamekuwa na vitu ambavyo vimekuwa uniform. Haleluya. Ni kusema ya kwamba kama ni vitu ambavyo tumeviona kwa mama pasta, tunatakiwa vile tufanye nini? Tuvione kwa nani? Kwa mama Justine. Sasa huyu jamaa wakati wako nasulubisha Yesu akamkataa, akasema ya kwamba sifanye nini? Simjue ule jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa ako na katana Yesu, alisahau ya kwamba ndani yake palikuwa na simu ambao zilikuwa naonesha ya kwamba ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu. Ingawazi alikuwa anajificha, lakini tabia ama mbegu ambao alikuwa ameshapata kwa Yesu zilikuwa haziwezi kujifichika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu jamaa akamkataa. Lakini wakati anamkataa alikuwa na vitu ambavyo vinafanya nini? Vinatambulisha ya kwamba wewe na wewe ni nini? Ni mwanafunzi wa Yesu. Ingawaje alikataa, sababu ni watu ambao walikuwa na utaratibu mmoja, watu ambao walikuwa na tabia moja, ni watu ambao walikuwa na nia moja. Ilibidi matendo yafanye nini? Yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa tunaweza toa mfano ya nini? Ya jamii ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwaka vitu ambavyo vinakuwa katika ufalme na kuna kuwaka kitu wanaita sijui kwa descendance, make vitu ambao ule alikuwa ama mavazi yenye ule alikuwa anavaa, inabidi naye afanye nini? Aendelee kufuatilia vile na vile. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kutokuponda muda wetu, tunakuwa na jambo la mwisho yanaitwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mshindi pasipo vita. Haleluya. Watu wote ambao waliwaita washindi ni watu ambao walipigana vita, na walipopigana vita Result yao ambayo ilikuwa positive ikawasukumia kuwafanya nini? Waitwe washindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kusema ya kwamba hakuna mshindi pasipo parcours. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amepigana, ameenda kwa vita na akatoka mshindi na akashinda vita, ni kusema ya kwamba ule ndio tutafanya nini? Tutaita mshindi. Sasa tatizo kubwa, watu wengi wanajiita washindi. Oh, mimi niko mshindi na hutawahi pigana vita. Lakini tunajua kwamba waliokuwa washindi ni watu ambao walifanya nini? Walishinda vita. Hatuko huko sana, lakini hata tuingie kwa andika karakteri ya kwanza ama tabia ya kwanza ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12, tutashuka hapo polepole mpaka nitakwambia ushindi. Andika hii itakuwa ya kwanza. Karakteri ya kwanza ama tabia ya kwanza ya mshindi ni kukubali wito. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwanza Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza.
Kwanza nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye atamjengea Bwana madhabahu. Sorry. Naye akamjengea Bwana madhabahu.
Ishata pale. Soma pili ya mwisho.
Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbele nifike hapa kwa tabia, nirudie huko kidogo, samahani kidogo niliruka. Tumesema ya kwamba jamii ni kitu ambacho hakina nationality na hakina kabila wala na hakina damu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaweza sema sasa, kama tumesema hivi, jamii ya dhamani ya washindi ni jamaa gani? Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema ya kwamba jamii ambayo haina mipaka na jamii ambayo haina ukabila wala haifuatani na nchi ni jamii ya nani? Ni jamii ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.